بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب وجوب الحج وفضله. Leo tunataraji kumalizia mlango huu wa 233 min hadha alkitab, mlango unaozungumzia uwajibu wa ibada au wa kutekeleza ibada ya haji pamoja na fadhila za ibada hiyo. Na leo tunaanza na hadithi ya 9 fil bab, sawa na hadithi ya 1279. Qala wa anhu anna imra'atan qalat: ya Rasul Allah, inna fariidata Allah ala ibadihi fil hajj adrakat abi shaykhan kabira la yathbutu ala ar-rahila, afa ahujju anhu? Qala na'am. Muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Qala wa anhu ay wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Anasimulia Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan qalat, kwamba kuna mwanamke mmoja alisema kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna faridata Allahi ala ibadihi fil hajj, hakika faradhi ya Allah kwa waja wake kufaradhisha ibada ya hajj, adrakat abi shaykhan kabira, imemdiriki baba yangu akiwa tayari ni mtu mzima. Yani haji imefaradhishwa, baba yangu tayari ni mtu mzima. La yathbutu ala rahila, hawezi kupanda kipando kwa utu uzima wake, hata akikaa juu ya mgongo wa farasi hawezi, maskini. La yathbutu ala rahila, hawezi kutumia kipando, hawezi kuthubutu kupanda, hawezi kutulia juu ya kipando kwa umri wake na utu uzima wake. Na vipando vya wakati ule ni wanyama hawa, farasi, ngamia na mfano wake. Afa ahujju anhu, je, naweza kumhijia? Inaonekana baba ana uwezo, lakini kinachomkwaza ni umri, utu uzima. Je, naweza kumhijia? Anayeuliza hivi ni mwanamke. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, naam, ndiyo, unaweza kumhijia. Hadithi hii inatufunza mambo kadhaa, lakini kubwa an-niyaba fil hajj, kuwakilishwa kwenye ibada ya haji. Al-aslu fil ibadat, asili kwenye ibada kila mmoja ni kufanya mwenyewe, ndio asili kwenye ibada. Lakini kuna baadhi ya ibada ukifikia hatua fulani, mfano ibada ya haji, unao uwezo, una istitaa, lakini labda afya yako haikuruhusu, inafaa kuhijiwa na mtu mwingine kwa kumpa hizo gharama ili akakuhijie. Lakini yushtaratu fi man yahujju an ghairihi an yakuna qad hajja an nafsi, lakini ni sharti kwa yule anayemuhijia mwingine awe na yeye alishawahi kuhiji hija yake binafsi, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Shubruma. Mtume aliwahi kumsikia mtu mmoja anasema labbaika an Shubruma, yani anatia nia ya haji kumuhijia Shubruma. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, huyo Shubruma ni nani? Akasema ndugu yangu au jamaa yangu. Akamuuliza, je, wewe mwenyewe ushawahi kuhiji? Akasema hapana. Bala Mtume akamwambia hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, kwanza jihijie wewe mwenyewe alafu baadaye utakuja kumhijia Shubruma. Na ndani ya mwaka mmoja hakuna hija zaidi ya moja kwa mtu mmoja. Bimaana mwaka huu badilisha nia iwe ni hija yako wewe mwenyewe, alafu mwakani panapo uzima utakuja kumhijia Shubruma. Kwa hiyo anayekwenda kumhijia yule ambaye ana dharura, Utu uzima, maradhi au mfano wake, awe na yeye tayari amesha hiji. Fa fil hadithi dalilun aidan ala jawazi haji almar'ati 'ani ar-rajul. Hadithi hii pia ni dalili kwamba inafaa mwanamke kumhijia mwanamme, wal aksu aidan sahih, na kinyume chake pia ni sahihi, mwanamme kumhijia mwanamke. Kwenye kuwakilishwa sio lazima kama anayekwenda kuhijiwa ni mwanamme basi anayemhijia awe mwanamme, kama anayekwenda kuhijiwa ni mwanamke anayemhijia awe mwanamke. Hapana, inafaa mwanamke kumhijia mwanamme au mwanamme kumhijia mwanamke, alama tayassar, kwa wepesi utakao kuepukana. Mwenye sifa ni mwanamke, kwamba huyu tayari ameshahiji na anayekwenda kuhijiwa ni mwanamme, wallah. Qala wa fi alhadithi aidan dalilun ala jawazi alhajj anil ma'dubi. Ma'dub, المعضوب الكبير العاجز أو المريض الذي لا يرجى بروه. Pia hadithi inatufunza kwamba inafaa kumuhijia mtu mzima ambaye hajiwezi tena lakini ana istitaa, au mgonjwa mwenye maradhi yasiyotarajiwa kupona. Kuna mtu ni mgonjwa na yale maradhi yake hayamfanyi aweze kuhiji kwa mwili wake, lakini anazo pesa za kumpa mtu akamhijie, bi maana hajawahi kuhiji, huyo inafaa kumwezesha mtu akahiji. Almaridhu alladhi la yurja buruhu, mgonjwa ambaye kitabibu labda ana maradhi yasiyotarajiwa kupona, au mtu mzima asiyeweza zile heka heka za ibada ya haji. Pamoja na kuwa masha Allah, yani kiasi kikubwa kunatengenezwa miundombinu ya kuwafanyia wepesi wale wenye changamoto ndogo ndogo kuweza kuhiji wenyewe, japo bado kuna maeneo watatakiwa wapambane, mfano kwenye tawaf, as-sa'yu baina safa wal marwa, na hizi ni nguzo katika nguzo za haji. At-tawaf sasa hivi kuna mpaka vigari. Mwanzo kulikuwa na viti vile vya kutembeza, vikaja viti vya umeme, unafinya tu button na hivi kiti kinakuendesha. Sasa hivi kuna vigari kabisa vya umeme pia, vigari vile vya wazi vya kukaa watu sita wangapi. Kwa hiyo wale watu wazima wasiojiweza kabisa wametengenezewa laini yao kwa juu kwa ajili ya kufanya tawafu, wanaingia kwenye hivyo vigari taban kwa gharama, mnazungushwa. Kama wewe mzima utafanya tawafu labda lisali moja na nusu, kwa mwenzako inawezekana robo saa akamaliza spidi. Kadhalika ukienda Safa na Marwa, viti hivi vipo vya umeme, vipo pia viti vya kawaida, kuna vijana wa kusukuma, vipo pia vigari. Kwa hiyo inategemea na uwezo wako, unaweza ukalipia nini. Je, kiti tu ambacho nyuma kuna mtu anasukuma, au kiti cha umeme au kigari, alama yatayassaru lak. Kwa hiyo maeneo haya kuna wepesi kidogo kwa wale ambao labda wana shida ya miguu, mara nyingi ndo wanatumia aina hiyo ya vigari, viti au mfano wake. Lakini kuna maeneo kama Mina au Muzdalifa, kutoka Muzdalifa kuja Mina mara nyingi unakuta watu wanatembea kwa miguu, na ukishafika kule Mina kwenye mahema, heka heka nyingi ni za miguu. Ukiwa Arafa kadhalika. Kwa hiyo kuna maeneo kuna wepesi, lakini bado kuna maeneo wale watu wazima ambao kidogo nguvu zao zimeshadhoofika wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo huyu mtu mzima kama hajawahi kuhiji na amepata uwezo, yajuzu an yuhajja anhu, inafaa yeye kuhijiwa. Qala an Laqit ibn Amir, twende kwenye hadithi inayofuata 1280. وعن لقيط بن عامر رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا العمر ولا الظعن. قال: حج عن نبيك واعتمر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. Hadithi amepokea Imamu Abu Daud pamoja na Tirmidhi katika sunani zao na ni hadithi sahihi. Min hadithi Laqit ibn Amir radhiyallahu anhu, ndiye msimuliaji wa hadithi hii Laqit ibn Amir, annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu bwana alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam, faqal, akasema, inna abi, hakika baba yangu, sheikhun kabir, ni mtu mzima, La yastati'u alhajj wala alumra, kwa utu uzima huo hawezi kuhiji wala kufanya umra, shakuwa mzee maskini. Wala dhana, wala hawezi safari, haji hawezi, umra hawezi, safari pia haziwezi. Yani la yathbutu ala rahila, kama ilivyokuja kwenye hadithi Ibn Abbas. Kama vile anauliza, ya Rasulullah, huyu nafanyaje sasa, naweza kumwijia? Qala hujja an abika wa'tamir. Bwana Mtume akamwambia mfanyie hija baba yako na mfanyie umra kadhalika baba yako. Hadithi hii faida zake zinafanana na hadithi iliyopita, yani ala jawazi niyabati anil ma'dudi fi an-nusuki al-mafruḍa, inafaa kumwakilisha kumfanyia kwa niaba yule asiyeweza kwa utu uzima au maradhi kwenye ibada hizi za fardhi. Lakini hii si kwenye kila ibada. Mfano ukija kwenye ibada ya as-salah, kuna mtu anaswaliwa labda mpaka afe, tunamswalia yeye mwili wake, lakini akiwa mzima, hata awe mtu mzima vipi, madamu bado ana akili yake timamu, anaswali mastataa, kwa namna atakayoweza, kama alivyoelekeza Mtume, salli qa'iman au qa'idan au ala jamb, swali ukiwa wima, huwezi hata kwa kulala unaswali. Kwa hiyo ibada ya swala inamhusu mtu yeye mwenyewe moja kwa moja. Yaani ikifika wakati labda akili imefyatuka, hatuwezi kumswalia. Ibada ya swala kwake itakuwa haimuhusu mpaka pale akili yake itakaporudi kuwa sawa. Kadhalika ibada ya funga kwenye baadhi ya hali, yule ambaye hawezi kufunga kwa dharura, mfano wa hizi maradhi yasiyotarajiwa kupona au utu uzima ambao unamfanya asiweze kufunga kwa utu uzima huo, huyu pia hatumfungii, bali anatakiwa alishe kwa kila siku moja maskini mmoja. Kwa hiyo tofauti na ibada ya haji na ibada ya umra, hiyo anakwenda kufanyiwa. Lakini huna kuna faida ya ziada. Hadithi ya kwanza inaonekana huyu mwanamama kauliza kuhusiana na baba yake, na hadithi ya Laqit ibn Amir vile vile kauliza kuhusiana na baba yake. Je, ni baba tu ndiye ambaye unaweza ukamhijia? Hapana, mtu yoyote unaweza ukamhijia. Lakini baba huyu ni kama vile jukumu lake linakuhusu wewe mtoto moja kwa moja, tofauti na mtu mwingine. Bi maana inawezekana mtu si katika ukoo wako wala nasaba yako, amepata uwezo wa kutekeleza ibada ya haji, lakini ndio tayari mtu mzima au ana maradhi yasiyotarajiwa kupona. Inawezekana huyu mtu akamtafuta yoyote, akakutafuta wewe kama ulishawahi kuhiji, e bana kanihijie fungu hili hapa. Kwa hiyo sio lazima anayekwenda kukuhijia awe ndugu yako, awe mwanao, mjomba au mfano wake. Hawa wameuliza kuhusiana na wazazi wao, lakini huu ni mlango ambao uko wazi. Taban, asiyekuwa mzazi wako labda huna wajibu wa kwenda kumhijia, yeye ana wajibu wa kwenda kuhiji, lakini kama hana zile labda hana uwezo huo kiafya au mfano wake, yeye anatakiwa atafute mtu amwezeshe ili akamhijie. Kama huyo mtu ni mwanawe, hewallah, labda hana watoto, inawezekana wanao, lakini hao watoto hawana muda huo, basi atatafutiwa mtu ambaye tayari ameshakwenda kuhiji amwezeshe ili akamhijie. Qala an Sa'id ibn Yazid radhiyallahu anhu qala hujja bi ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi hajjati alwadaa wa ana ibn 7 sinin, rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari min hadithi As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu, anasema hujja bi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilihijishwa nikiwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Ile hija ya Mtume aliyohiji na mimi nilikuwemo. Huyu kahijishwa kwa sababu alikuwa mtoto mdogo, naye kachukuliwa kwenye msafara. Fi hajjati alwadaa, nilihijishwa kwenye ile hija ya Mtume ya kuaga ambayo alihiji mwaka wa 10. Hakwenda kuhiji mwaka wa 9, alikwenda mwaka wa 10 alayhi salatu wassalam, na ilikuwa ndio hija yake ya kwanza na ndio hija yake ya mwisho. Na alizungumza maneno kuonyesha kama vile anawaaga Waislamu, khudhu anni la'alli la alqakum ba'da ami hadha, jamani chukueni kutoka kwangu, huenda mwakani tusionane. Na kweli hiyo mwakani haikufika, Mtume alayhi salatu wassalam faraka dunia. Nafikiri baada ya haji aliishi siku kama 81 hivi takriban.
Hujja bi ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hajjati alwada', nilihijishwa nikiwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye ile hija ya Mtume kuaga. Wa ana ibn 7 sinin, nikiwa na umri wa miaka 7. Mashaallah. Said ibn Yazid amekwenda kuhiji huyu akiwa na umri wa miaka 7. Taban huyu bado hajabaligh, hajafikia umri wa kukalifishwa shar'an, lakini faida kubwa tunaipata hapa ni jawazu ihjaji sabii qabla albulugh, inafaa kumhijisha mtoto mdogo kabla ya kubaligh. Na kama wa kiume mtapita na pito yote, utakivalisha ihramu, utatembea nacho mle haula alkaaba, labbaik allahumma labbaik, utakwenda nacho Arafa, Mina wa hakadha. Manasiki zote zile unakapitisha, yale ambayo kanaweza kufanya kanafanya, yale ambayo hakawezi labda unakafanyia, labda mmekwenda jamarati hakawezi kurusha mawe, unakarushia na uko nako hapo. Lakini ahamu shay, jambo muhimu hapa, atakayehiji akiwa mtoto mdogo kabla albulugh, hija hii la yusqitu alhajj almafrud, hii hija ya utotoni haidondoshi ile hija ya fardh. Taban mtoto akihiji ataandikiwa thawabu na aliyemhijisha pia ataandikiwa thawabu, lakini akishabaligh ule ulazima wa kuhiji bado uko pale pale. Hii hija ya utotoni haiondoshi ile hija ya lazima ambayo mtu anatakiwa ahiji maratan fil umri wujuban. Kwa hiyo huyu aliyehiji akiwa mtoto atakapobaligh ile ibada ya haji bado iko pale pale, akipata uwezo anatakiwa kahiji. Kwa hiyo hija ya utotoni haifuti hija ya ukubwani, sababu asili ni kwenda kuhiji baada al-bulugh. Lakini kama imepatikana namna mtu akienda kuhiji kabla dhalik, mumtaz. Na mtoto mdogo anapofanya khairi anaandikiwa, lakini anapofanya shari yeye ni ghairu mukallaf. Hiki ndicho anachokieleza wanazuoni kuonyesha rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake. Mtoto mdogo anapofanya khairi anaandikiwa thawabu pamoja na mzazi wake ambaye ndiye sababu ya huyo kufanya khairi, pia anaandikiwa thawabu. Lakini akifanya shari haandikiwi madhambi kwa sababu yuko duna sinni at-taklif. Kwa hiyo inafaa mtoto mdogo kuhiji, mashallah. Na baadhi ya nchi zile ambazo wanawepesi wanafanya haya, tofauti na huku kwetu mtu unahitajia kidogo kuwa na uwezo wa maana, sababu hata watu wazima wengi kabisa hawajahiji. Ukiangalia gharama za hija sasa hivi zaidi ya dola 6,000. Dola 6,000 na inakwenda zaidi ya milioni 15. Yaani ni gari hiyo kabisa, unanunua kutoka yadi kabisa. Sasa utaamua utanunua gari au utakwenda kufuta madhambi. Nasallallahu salama. Kwa hiyo gharama ni kubwa kwa wale ambao hawana uwezo. Kwa wenye uwezo ni kitu cha kawaida mno. Kwa hiyo unakuta ukiangalia maisha ya watu kawaida kwa gharama hizo, si wengi wanaomudu. Wengi maisha yetu ni maisha ya kawaida, pamoja na kuwa hata wale wanaomudu wengi pia hawajakwenda kutekeleza ibada hiyo. Lakini kuna baadhi ya nchi kwa ukaribu wao na Saudia wanakwenda tu kwa basi vizuri kabisa. Yani kama mtu labda ametoka hapa anakwenda Singida, ndo ashaingia Makka. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mtu kwenda kufanya umra kwa mfano dola 200 kwa mfano, kutoka pale alipo mpaka kuingia Makka kufanya umra dola 200. Dola 200 labda 500,000 tu. Mashaallah. Sote tutangeenda hapa, eh? Tungekuwa katika nchi hizo. Hatuna, lakini inawezekana ukajikusanya kusanya ukaipata ukaenda. Lakini kwetu ukitaka umra unaandaa milioni 3 kwenda mbele. Na kwa mujibu wa mazingira yetu sisi tuko mbali kidogo. Nafikiri kutoka hapa mpaka Makka ni kilomita nyingi. Tunaweza tukaangalia hapa kwenye application kama itafunguka, yani kutoka hapa tulipo mpaka kwenye Al-Kaaba, hapa hapa Oldadai, mpaka kwenye Al-Kaaba inaweza ikatoa ni kilomita ngapi, kama itaruhusu kuangalia hizo kilomita. Ngoja tuangalie hapa haraka haraka kama itaonyesha ushirikiano, tutaona ni kilomita ngapi min huna ila al-Masjid al-Haram. Na siku hizi dunia imepesisha kila kitu, kama itakubali. Yes please. Hapa naambiwa nitafute upande wa Al-Kaaba, ni huko niliko. Kilomita kutoka hapa tulipo mpaka kwenye Al-Kaaba ni kilomita, distance from Makkah Haya, kilomita 2776.8 kutoka wapi hapa mpaka kwenye Al-Kaaba, pale pale kwenye Al-Kaaba Saudi Arabia. Kutoka hapa unapita Kenya, Ethiopia, Eritrea, unavuka Bahari Nyekundu unaingia Makka. Masha Allah, kilomita hizo 2776. Hizi kilomita sio mchezo, 2776. Kama unachukua ndege ya moja kwa moja hapa takriban kama masaa 5 hivi. Kwa hiyo huu umbali nao pia ni sababu ya kuongeza gharama, tofauti na mwingine ana hizo kilomita 400 500 mpaka afike Makka. Kwa hiyo huyu gharama zake zitakuwa kidogo nyepesi. Ala kulli hal, ashahid min hadha, inafaa kumuhijisha mtoto mdogo awe wa kike au wa kiume. Na mara nyingine tunaona watoto wadogo wako na wazazi wao kule, amebebwa migongoni au wanatembea nao. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال من القوم؟ قالوا المسلمون. قالوا من أنت؟ قال رسول الله. فرفعت امرأة صبيا فقالت ألهذا حج؟ قال نعم ولك أجر. ما شاء الله، رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما kuwa Mtume alayhi salatu wasalam laqiya rakban birrauha, alikutana na msafara sehemu moja inaitwa Rauha, ni jina la sehemu ile. Faqala man alqaum, bwana Mtume akauliza ni kina nani nyinyi? Qalu almuslimun, sisi ni Waislamu. Qalu man ant, wakamuuliza na wewe ni nani? Ina maana wengine walikuwa hawajawahi kumuona Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na kuwa ni Waislamu. Qala rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Farafa'at imra'atun sabiyan, kulikuwa na mwanamke mmoja kwenye ule msafara akamuinua juu mtoto wake mdogo. Faqalat, akasema ali hadha hajjun, je kwa huyu kuna hija? Yani huyu akihiji ni sahihi ya Rasulullah? Qala na'am, bwana Mtume akasema ndio ni sahihi huyo. Walaki ajrun, na wewe uliyemuhijisha una malipo. Masha Allah. Fadalla alhadith ala jawazi haji as-sabi sawa'an kana mumayyizan am la. Hadithi hii inaonyesha inafaa asabii, mtoto mdogo kuhijishwa sawasawa amefikia umri wa tamyiz au hajafikia umri huo, na wali wake atamfanyia yale anayofanya alhajj. Na haya ndiyo madhehebu ya jumhur alulama, lakini kama tulivyoeleza, la yujziuhu an hajjati alislam, haimtoshelezi na ile hija ya Uislamu. Huyu mtoto inawezekana anaweza kusema mwenyewe ile labbaika umra au labbaika hajjan, lakini tujalie umeenda na kitoto hakiwezi hata kusema. Kama kinaweza kusema utakiambia kiseme. Sasa sema hapa labbaik allahumma labbaik, kitasema. Kama hakiwezi, sababu hata kisichoweza inafaa. Watu wanakwenda kuijisha watoto wa kunyonya kabisa. Mtu ana kitoto chake kina mwaka na nusu, kinatembea, kinakimbia, anakwenda na mke wake, kitoto pia kinaingia kwenye msafara, hakiwezi kuachwa nyuma, hiki kihijishwe. Hakiwezi kusema hichi kitoto kwa mfano, utakisemea hata kwenye nia utasema ja'altuhu muhriman, ya Allah nimemfanya kuwa shahirimia huyu. Mnaendelea na safari. Kwa hiyo inafaa kumuhijisha mtoto mdogo, na yule anayemuhijisha ana malipo yake binasi alhadith, kwa maneno kabisa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo faida kubwa tunaipata hapa, faida ya ziada, walaki ajrun. Inafaa kumuhijisha mtoto, na wewe uliyemuhijisha unayo malipo yako. Na hakika hii ni sehemu katika malezi mazuri kwa wale ambao wana uwezo, sababu unatakiwa umzoeshe mwanao maeneo ya kheri, uende naye maeneo ya kheri. Kama una uwezo wa kwenda kuhiji naye pia nenda naye huko. Kama uwezo wako uko chini ya hapo, basi yafanye yale ya kawaida katika malezi ya mtoto wako, kwenda naye msikitini, kwenye majalisi za ilmu, kwenye majlisi za kheri, ili umtengenezee athari ya kupenda vitu hivyo. قال عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حج على رحل وكانت زاملته، ليس زميلته، وكانت زاملته. رواه البخاري. حديث يعني بكي الإمام البخاري من حديث Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hajja ala rahlin, anna rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajja ala rahlin, Mtume alayhi salatu wasalam alihiji akiwa anapanda juu ya mgongo wa mnyama, juu ya mnyama, yani akitumia mnyama kawaida. Wa kanat zamilatahu, na huyo mnyama alikuwa ndio mbeba mizigo wake. Yani Mtume alihiji akiwa na mnyama mmoja tu anayemtumia kama usafiri, lakini pia ndiye mnyama aliyebeba mizigo. Azamila albairu alladhi yuhmalu alayhi at'am wal mata, huyo anaitwa zamila, ni yule mnyama anayebebeshwa mizigo. Na msafiri anaposafiri anakuwa na nguo zake, labda vitu vyake vingine vya matumizi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam yule yule mnyama aliyempanda ndiyo huyo huyo aliyebeba mizigo. Na imekuja kwenye hadithi ya Ibn Majah anna nabiy sallallahu alayhi wasallam haja ala rahlin rathin wa qatifatin la tusawi 4 darahim. Mtume alayhi salatu wasalam alihiji akitumia mnyama wa kawaida tu na nguo ambayo alikuwa ameivaa wala haifiki dirhamu 4. Akasema Allahumma ij'alhu hajjan la riyaan au la riyaa fihi wala sum'a. Allah ijalie ni hija ambayo haina ria ndani yake wala kutaka kusikika. Hii inaonyesha wepesi wa maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wengine wanaposafiri kama hivi, kuna kuwa na mnyama anapanda yeye, mnyama mwingine anabeba mizigo, laisa fihi bas. Lakini tawadhu ya maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, iktafa biwahid, ametosheka na mmoja, huyo huyo ndiye aliyempanda na huyo huyo ndiye aliyebeba mizigo yake. Hii ni kuonyesha pia haina maana uwezo mpaka uwe na uwezo mkubwa, ni ule uwezo tu wa kuweza kutekeleza ibada ya haji tayari kwako inakuwa ni fardhi. Taban siku hizi watu wanasafiri kwa ndege, kwa hiyo ndege ndio hiyo hiyo inayobeba mizigo yako na ndio hiyo hiyo inayokubeba wewe. Ya tofauti na hapo mwanzo watu walikuwa wanatumia wanyama, farasi labda. Kwa hiyo mwingine alikuwa anaona yeye awe na farasi wake aliyempanda, lakini pawe na farasi mwingine au ngamia kwa ajili ya kubeba mizigo. Bwana Mtume akaondosha uzito huo. Lakini hii inaonyesha pia tawadhu, sio kwamba alikuwa anashindwa kupata mnyama wa pili, lakini ilikuwa inaonyesha kiasi gani Mtume alayhi salatu wasallam maisha ya dunia kwake alikuwa si maisha ya kumshughulisha, alikuwa ni maisha mepesi au anaishi kama maisha ya kawaida sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumalizie na hadithi ya mwisho fil bab, sawa na hadithi ya 1284. Hii inakuwa ni hadithi ya 14 kuanzia mwanzo wa mlango, ambapo ni hadithi ya mwisho pia. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kanat Ukadh wa Mijanna wa Dhul Majaz aswaqan fil jahiliyyah فتأثموا أن يتجروا في المواسم فنزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، يعني في مواسم الحج. رواه البخاري. حديث يعني بكى الإمام البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال أمسما كانت عكاظ، lilikuwa soko la Ukadh. Ukadh طبعا Ukadh ni sehemu ya Sahara, sehemu ya jangwa, hakuna jabali huko wala hakuna chochote. Na Ukadh iko baina ya Najdi na Taif. Hii sehemu palikuwa panawekwa, Waarabu walikuwa na misimu ya masoko. Yani tunaona sisi siku hizi labda Jumatano Tengeru, sijui Jumamosi Mbauda, mfano hayo masoko yanayotembea hayo. Na wao masoko yao yalikuwa na vitu vingi, mpaka mashindano ya mashairi kwenye hayo masoko. Na taban soko ni sehemu tu ya watu kukusanyika, haijalishi ni kwa biashara au kwa mengine. Sehemu ambayo watu wanakusanyika kilugha inafaa kuitwa soko. Ndio maana peponi pia kuna soko, inna fil jannati suqa yajtami'u fiha ahlul janna kulla aljum'a. Peponi kuna soko, watu wa peponi wanakutana kila Ijumaa. Sio kwamba ni soko la biashara, mnada labda, ni sehemu ambayo watu wa peponi wanakusanyika pale. Bana, vipi, unaendeleaje, mambo safi, piga story mbili tatu kidogo pale, mnakutana pia na mitume wa Allah, mtakutana na Abu Bakar Siddiq, Umar hapo. Basi wanakutana hapo, wanamuona Allah, wanapuliziwa kiupepo hivi, wanazidi kuwa wazuri, alafu wanarudi nyumbani. Yani kama vile katika vitu vinavyofanyika pale ni service pia, lakini automatic Kinapita kiupepo pale kinawapuliza, wakirudi nyumbani wake zao wanaambia mashallah mmekuwa wazuri. Na wao pia wanaona wake zao wamezidi kuwa wazuri. Ndio maana peponi hamna kuzeeka jamani. Kila siku watu wanazidi kustawi. Hapa duniani unaanza ukiwa dhaifu, unapata nguvu, alafu unarudi kwenye udhaifu. Peponi ma fi hadha alkalam. Inna lakum an tashibbu fala tahramu abada. Wataitwa watangaziwe hilo tangazo. Enyi watu wa peponi, huku mtabaki kuwa ni vijana 33 hapo eh? Hakuna kuzeeka huku. Kwa hiyo unabaki kuwa kijana, unakula raha, na wa motoni kule watabaki waendelee kula mateso. La yamutu fiha wala yahya. Hii ndio maana ya soko. Kwa hiyo walikuwa na sehemu wanakutana. Hii Ukadh ni sehemu ya tambarare, iko kati ya Najdi na Taif, na ilikuwa ni sehemu yao ya soko katika mwezi wa Dhulqaada. Wanakaa hapo takriban nusu mwezi. Hiyo ni Ukadh eh? Wa Mijanna, na sehemu nyingine inaitwa Mijanna. Wakitoka Ukadh baada ya kumaliza nusu mwezi Dhulqaada, wanashuka sehemu nyingine ambayo inaitwa Suqu Mijanna, wanabaki hapo mpaka mwisho wa mwezi. Nusu ya mwezi Dhulqaada walikuwa Ukadh, nusu ya mwezi nyingine wanakuja kumalizia Mijanna. Qala wa Dhul Majaz. Alafu baada ya kumaliza Dhulqaada ambapo 15 Ukadh, 15 Mijanna, baada ya mwezi wa Dhulqaada ni mwezi gani unaofuata? Dhulhijja. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa Dhulhijja wanakuwa hapa Dhulmajaz mpaka Yaumu Tarwiya. Ikifika Yaumu Tarwiya wanakwenda zao Mina. Mina huku wanakwenda kuwahudumia mahujaji kwa ajili ya kuwanywisha maji na mfano wake. Lakini fil jahiliya pia walikuwa nao wanahiji kwa namna yao. Kwa hiyo kanat Ukadh wa Mijanna Dhulmajaz aswaqan fil jahiliya. Haya yalikuwa ni masoko zama hizo za ujahil kwa namna hiyo. Wanaanza Ukadh, wanakuja Mijanna, wanakuja Dhulmajaz mpaka Yaumu Tarwiya, al-yawm athamin min Dhulhijja wanaingia Mina. Qala fataathamu an yattajiru fil mawasim, ikawatia dhiki kufanya biashara kwenye msimu huu wa hija. Kama sasa ni kipindi cha ibada hiki, itakuwaje sasa? Sababu mfano mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa ibada huu, pamoja na kuwa msimu unaanza Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, na wao masoko yao yanaanza Dhulqaada, ambapo tayari msimu wa haji umeshaanza. Kama vile wakapata tabu kwamba tunafanyaje biashara kipindi hiki ni kipindi cha ibada. Masoko jamani yanakusanya watu wote, hata wasiokuwa Waislamu wako huko masokoni, ni sehemu ya biashara taban. Wa halali anapeleka huko biashara, wa haramu anapeleka huko. Kwa hiyo fataathamu an yattajiru fil mawasim, Waislamu wakapata tabu kidogo, tunafanyaje biashara kwenye msimu huu wa haji? Fanazalat, ikashuka kauli ya Allah azza wa jalla, laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, wal fadlu huwa arrizq. Laysa alaykum junah, hakuna dhambi juu yenu, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta fadhila zitokazo kwa Mola wenu, kutafuta riziki itokayo kwa Mola wenu. Wal fadlu fil Qur'an inatumika kwa maana ya riziki kadhalik. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ay min rizqillah. Hadithi hii inatupa faida kubwa muhimu ala jawazi tijarati fil hajj, wa anna at-tijara la tunafi sihhat al-hajj. Inafaa kufanya biashara kwenye haji, na kufanya biashara hakutengui ule usahihi wa haji. Wa anna al-bay'a wash-shiraa fihi jaizun, inafaa kuuza na kununua hata ukiwa umehirimia inafaa, madamu hizo biashara zako ufanye ndani ya msikiti, inafaa kuuza na kununua. Ndio maana umetoka hotelini unakwenda msikitini labda na ihramu yako, unaweza kununua juisi barabarani, unaweza kununua mwamvuli, unaweza kununua mswala, na inawezekana anayekuuzia pia ni katika al-hujjaj, jaiz, laysa fihi maana. Epuka tu yale maeneo ambayo haifai kufanya biashara kama vile kwenye msikiti, lakini maeneo mengine hata mko Mina huko mnauziana, kwa Arafa huko mnauziana, laysa fihi mushkila, hakuna kizuizi katika hili. Liyashhadu manafi'a lahum, katika manafi ni pamoja na atijarat. Na kuna watu mashallah wanakwenda kuhiji, lakini Kuna mishe za kibiashara pia wanazifanya kule. Mfano katika maeneo ambayo hata kuna baadhi ya mahujaji wa Kitanzania na nchi nyingine mbalimbali wanafanya biashara ni Mina. Biashara gani wanafanya kule? Vinyozi. Kuna mtu kinyozi mzuri akifika kule ananunua mashine au anaondoka na mashine yake huku huku ya kunyolea vipara sana sana, kuna zile nyembe za kisasa za kutumbukiza alafu unanyoa. Mtu anaondoka na kile kimashine labda na nyembe zake kadhaa. Watu wakishatoka kurusha jamarat nje ya hema lake hapo, na yeye anaweka kijiwe. Jamani, kunyolewa rial 10. Rial 10 takriban shilingi 7,000 hivi. Kichwa kimoja, rial 10 yake. Kwa inawezekana kwa ile siku mtu akanyoa hata vichwa 100. Ana shilingi ngapi huyo? Yuko mbali mashaallah. Kwa hiyo wapo wanaofanya hivyo, wadhālika jaizun shar'an, na hilo linafaa kisheria. Ni katika manufaa ambayo Allah amewahalalishia alhujjaj liyashhadu manafi'a lahum. Hii ndiyo hadithi ya mwisho fil bab, na leo tunaishia hapa ili majlisi ijayo insha Allah taala tuanze sehemu ya 15 ya kitabu hiki, Kitabul Jihad, tuzungumzie masala mazima yanayohusiana na jihad. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.